Naam, na hiki ndio kipindi cha michezo ndani ya Tanzania Trending. Siku ya leo, siku ya Jumapili, siku tulivu kabisa, siku ya Juni 19, siku ambayo bwana watu wengi wamepumzika kutokana basi na kazi zile za wiki nzima. Bwana, siku ya leo ndani ya michezo tunamzungumzia bwana mchezaji ambaye bwana alikuwa na skendo kubwa sana kwenda kutimkia katika timu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo Simba Sport Club wameweza kupindua ubao, wameweza kupindua meza. Bwana, si mwingine anazungumziwa ni AZIZI KI. Bwana, Simba Sport Club wameweza kumsainisha AZIZI KI katika kipindi bwana ambacho Dar es Salaam Young Africans wameweza kustajabu kabisa. Ni kipindi hiki ambacho bwana pia wameweza kumtambulisha mchezaji mwingine Simon Msuva. Bwana, Dar es Salaam Young Africans wamepata pigo kubwa sana kwa hiki ambacho bwana Simba Sport Club wameweza kukifanya. Wameweza kutambulisha wachezaji wawili kwa mkupuo, na hii ni baada ya kuweza kutambulishwa Moses Phiri. Sasa hii ameweza kumtambulisha AZIZI KI kutoka basi katika ile timu ambayo bwana iliweza kuisumbua sana timu ya Simba Sport Club kutoka basi kule nchini wapi? Kule nchini Ethiopia. Anazungumzia ni ASEC Mimosas. Huyu ni sio mwingine ni AZIZI KI ambaye bwana aliweza kuisumbua sana timu ya Simba. Sasa ameweza kusaini katika klabu ya Simba Sport Club na ameshaweza kukabidhiwa uzi mwekundu pamoja na Simon Msuva, naye tayari ni mwana Simba Sport Club, ameshamaliza mkataba, ameshamalizana na wana Simba mpaka sasa tunavyozungumza mambo ni safi, yupo ndani ya Simba Sport Club. Sasa kwa usajili huu unaweza kuwavunja nguvu mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na timu nzima kwamba umetokea ni usajili mkubwa sana kwa Simba Sport Club. Pia umekuja kwa pamoja, umeweza kusajili majembe mawili kwa pamoja, huku basi wakiwa wameshamtanguliza Moses Phiri. Sasa hii bwana itakuwa ni balaa zito katika upande wa Simba Sport Club. Kwa mashabiki wa Simba itakuwa ni taarifa njema kabisa, lakini kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans itakuwa ni pigo kabisa, kutokana basi na ile uhakika walikuwa washaona kwamba AZIZI KI anasainiwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tuandikie maoni sehemu ya section zeni, subscribe kwa taarifa nyingi za kimichezo za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.